Ada Salum Mkuya leo ametangaza makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka 2015-2016 ambapo imefanya marekebisho ya sheria kadhaa za kodi pamoja na tozo mbalimbali ili kujiongezea mapato yake na kulinda uzalishaji wa bidhaa kwa viwanda vya ndani. Aidha, serikali imeanzisha tozo maalum ya maendeleo ya reli ambapo asilimia 1.5 ya thamani ya bidhaa zinazoingizwa nchini CIF itatozwa kwa lengo hilo, pamoja na kuongeza kiwango cha pensheni kwa wastaafu kutoka shilingi 50,000 hadi shilingi 85,000 ikiwa ni ongezeko la asilimia 70. Akisoma bajeti hiyo bungeni mjini Dodoma, Waziri Mkuya amezitaja sheria za kodi zilizofanyiwa marekebisho kuwa ni pamoja na sheria ya kodi ya mapato kwa kima cha chini kinachoanza kutozwa kodi kutoka asilimia 12 hadi asilimia 11 hadi asilimia 12. Katika bajeti hiyo, serikali imeongeza tozo ya shilingi 50 kwa lita ya mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa, ikilenga kuimarisha usambazaji wa nishati ya umeme vijijini.
Mheshimiwa Spika, hatua ya kuongeza tozo ya mafuta ya petroli inatarajiwa kuongeza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi bilioni 139 milioni 786.8. Mheshimiwa Spika, fedha hizi zote zitaelekezwa katika mfuko wa REA kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za usambazaji wa umeme vijijini.